Inshallah kesho kutwa tunafika bandarini inshallah. Kabla sijazungumza niliyokusudia, na leo nahakikishia leo na mafupi tu, sawa sawa. Naomba niwalete kwenu wagombea wetu katika nafasi mbalimbali. Nafasi ya uwakilishi alikuwa ni Maalim Hassan Jani, kainguliwa, sawa sawa. Kwa hivyo wamebaki wagombea watatu. Tunazo wadi mbili. Wadi ya kwanza ni Tazari Kidoti. Tazari Kidoti, mgombea wetu ni Shabit Makame. Shabit Makame,
Piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu bendera.
mnamwona Sheikh Salim huyo? Mnamwona anafaa kwa diwani, mutamchagua, watakuchagua bwana. Katika wadi ya Banda Kuu mgombea wetu ni ndugu Abbas Haji Juma.
Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Namuona ndugu Abbas huyo anafaa kwa diwani, mutampa kura zenu, mutampa kura zenu, watakupa. Asante. Sasa mgombea ubunge katika jimbo la Nungwi ni ndugu Ame Ishaq Shehe.
Wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi.
Haya, mnamuona ndugu Ishaq huyo, ndugu Ame Ishaq, mnamuona anafaa kwa mbunge, mutampeleka Dodoma, mutampeleka Dodoma. Asanteni wa kupeleka bwana. Ndugu wa Zanzibar wenzangu, kwanza hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia tukafika hapa kwa wingi sana sana, na tumefika tukiwa wazima kwa ihsani yake Subhanallah Taala. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumshukuru Muumba wetu, alhamdulillahi rabbil alamin. Swala na salam zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nawashukuruni, najua kila mtu alikuwa na hamu ya kuja Nungwi. Ndio maana Nungwi imenona leo. Nungwi imenini? Imenona. Kwa hivyo nawashukuruni nyote watu wa Nungwi wenyewe wenyeji na wote waliotoka sehemu mbalimbali za Zanzibar kuja kushuhudia mkutano huu muhimu wa Nungwi. Sawa sawa, kama ilivyosema, walinifungia siku 5 nisizungumze kwa sababu kati ya siku 5 hizo iliangukia tarehe ya Nungwi. Sawa sawa. Kwa hivyo walitaka tusije Nungwi. Sawa sawa. Tumekuja tukuja, tumekuja tukuja. Hebu achekeni kidogo. Tumekuja. Leo nawashukuruni sana, na kile walichokiogopa wamekipata. Sawa sawa. Kile walichokiogopa wamekipata. Sawa sawa. Nawashukuru viongozi wa jimbo na mkoa kwa kuweza kutuandalia mkutano huu mzuri sana.
Lakini pia niwashukuru waliotoa burudani, wale waliotoa kabla mimi sijafika na waliotoa baada ya mie kufika, wote tuwapigeni makofi kwa shukuruni sana.
Piga makofi wanangu, piga makofi. Piga makofi sijasikia, piga makofi.
Ndugu zangu, kwa muda wa mwezi mmoja na nusu nimekuwa nikizungumza kutoa ahadi zetu, au sio? Naamini mmenielewa, au sio? Mmenielewa? Leo sitaki kuzungumzia sera leo. Leo nataka kutoa msimamo wa chama chetu. Mko tayari? Mko tayari? Haya, DJ rusha klipu ile nakwambia urushe. Rusha, rusha.
Pate matokeo mazuri ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi. Pate matokeo mazuri ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi. Pate matokeo mazuri ya chama chetu. Nikuombeni basi kwa heshima na taadhima, tarehe 27 mjitokeze mkanichague mimi.
Mmemsikia huyo? Mmemsikia huyo? Anasema tarehe 27 wajitokeze CCM, au sio? Wakamchague yeye, sawa sawa. Sasa mimi nilisema kama hayo, kuambia nyie tarehe 27 mjitokeze, nikafungiwa, au sio? Yeye mbona hafungiwi? Yeye mbona hafungiwi? Sisi tumepeleka barua kwenye kamati ya maadili ya tume kusema huyu kavunja maadili, tunaomba kamati ya maadili imchukulie hatua. Tume ya maadili wametujibu leo asubuhi kwamba basi njoni saa 8, leo saa 8. Lakini mimi niliposhtakiwa ilikuwa radio, television, magazeti yao kila wakati wanasema mgombea wa ACT Wazalendo kashtakiwa. Je, mmesikia redio yoyote au TV yoyote au gazeti lolote wakisema kwa mgombea wa CCM kashtakiwa? Mmesikia? Mmesikia? Sasa huo usawa uko wapi hapo? Huo usawa uko wapi? Tumempeleka wakili wetu saa 8 ende kasikilize, lakini tunajua jana nasikia hata alisema anaomba radhi, anaomba samahani, au kusudia. Hoja kasema hakusema, hoja kasema hakusema. Na wanasema wenyewe wanasheria, unaomba radhi baada ya kuhukumiwa. Ikiwa kamati ya maadili itakupa adhabu ya kuomba samahani, hapo ndio unaomba samahani, sio kabla. Sawa sawa. Lakini nataka Wazanzibari mujue kwamba katika nchi hii Ali Mohamed Shein kaifikisha nchi pabaya sana, baya kabisa kabisa kabisa. Ndugu zangu, ni jambo la kusikitisha sana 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 vitendo vinavyofanywa na vikosi vya SMZ, vikosi vya SMZ jana kwenda Paje wakawapiga watu, wakavunja mabango yao, na jana huo usiku huo wakaja Kidoti hapo. Mimi mwenyewe nimepata gamba la machozi na mabomu ya machozi mwenyewe ninayo, sawa sawa. Hawezi polisi wakakataa kwamba hawakulipua mabomu ya machozi. Namuuliza Kamanda Simon Sirro, namuuliza Simon Sirro, wewe unajitetea unasema hupendelei, wewe unajitetea unasema utapambana na wanaovunja sheria. Sasa hawa watu wa Kidoti hapa wamevunja sheria gani? Walivunja sheria gani hawa? Mbona mmekwenda mkawaambia wasipambe, wanapamba ACT Wazalendo? Hivyo hivyo ingekuwa CCM wanapamba, mngekwenda nya polisi, mngekwenda polisi nyie. Haki gani mnasimamia nyinyi? Haki gani mnasimamia nyie? Hawana haki yoyote wanaosimamia, sawa sawa. Lakini pia tunasema kwamba watu kama hao waliosema Salim Bimani na sema katibu mkuu, watu wamekaa ndani siku 9 hawana kosa lolote, mpaka leo wanasota rumande. Wamefanya kosa gani huyu? Hawana haki ya kwenda mahakamani, mbona hamwapeleki? Maana yake nyinyi mko tayari kutunyanyasa, kutuonea, kutukandamiza. Na kwambieni, waliposema amani hawa, mnajua maana yake amani kwa wao? Maana ya amani kwao ni kwamba watuonee sisi, watukandamize sisi, tunyamaze kimya. Ndio maana ya amani kwao. Lakini nawaambia hiyo ilikuwa ni historia, sawa sawa. Hiyo ilikuwa ni historia. Sasa tunakuja kule kule, sawa sawa. Jino, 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 jino. Usidhani kwamba sasa mtatupiga kibao mkono wa kulia tukupe tena mkono wa kushoto. Hapana, ukipiga kibao tunakupiga konde uanguke chini. Na nawaambia nchi hii wanaovunja amani au wanaosababisha amani ivunjwe ni jeshi la polisi, usalama wa taifa na jeshi la wananchi. Sawa sawa. Wananchi hao hawana matatizo, hawa wananchi hawana matatizo, lakini nyinyi ndio mnachokoa kila wakati, mnachokoa nyinyi. Sawa sawa, sawa sawa. Sasa hivi wamekwisha, wamekwisha. Angalia sasa hivi wamebakia na propaganda tupu, propaganda tupu. Jana usiku walibandika au walisambaza vipeperushi hivi ambavyo ina picha yangu. Sikilizeni maneno yake, anasemaje? Tarehe 28 mwezi wa 10 2020 ndiyo siku rasmi ya kupiga kura. Tarehe 27 mwezi wa 10 2020 watu wa kupiga kura, watu maalum wa kupiga kura waliotengwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo wanasema hapa tunawaonya wanachama wetu watakaojitokeza tarehe 27, itakachowapata ni juu yao wenyewe. Chama chetu hakihusiki kabisa. Uzandishi hatukutoa sisi, hii si yetu, hii si yetu, hii si yetu. Maalim Seif gani atakayetoa kauli hii? Maalim Seif gani huyo? Maalim Seif wa juzi, si Maalim Seif wa sasa. Sawa sawa. Maalim Seif Wajuzi Amaji ashafika hapa, wanadhani labda kwa vipeperushi hivi mtarudi nyuma nyie, mtarudi nyuma, mtarudi nyuma nyie, mtarudi nyuma katika mitandao ya kijamii wanasambaza propaganda mbalimbali, ati Maalim Seif kashawasafirisha watoto wake wote na mkewe kashamsafirisha, hayupo. Pia wana njoo.
Sefu anakuja kuongoza. Haya, piga makofi wanangu, piga makofi, piga makofi, sijasikia, piga makofi, piga makofi kwa ACT, piga makofi, piga makofi kwa Baba Sefu, piga makofi. Haya, peperusha bendera, wanangu, bendera.
Namwambia mkurugenzi wa usalama diwani, kama watu wako wapo hapa, basi wakwambie Biawena yupo, na leo Nungwi alikuwepo, ndio Biawena ndio huyu. Pumbavu ni wapumbavu kabisa. Watu wanasema watoto wake kwa majina kawataja mpaka mwisho Sharifa naye kishaondoka. Mtoto wangu wa kwanza nisaidie, kenda Ulaya zaidi ya miaka 20 iliyopita anaishi Ulaya. Wa pili ni Time binti Seif, naye kaolewa Ulaya, anakaa Ulaya zaidi ya miaka 15 sasa, sawa sawa. Salma binti Seif naye vile vile kaolewa Canada zaidi ya miaka 10 sasa. Na wa mwisho ni Sharifa, naye wanasema kishamuondosha Sharifa huyo, Sharifa huyo.
Wafikishie ujumbe, wafikishie ujumbe.
Sasa diwani namwambia hawajaondoka, na hizo clips nyingine mnazozitangaza mkaigiza sauti yangu ni zenu wenyewe, usalama wa taifa, sawa sawa, zote ni zenu wenyewe, mashenzi kabisa kabisa. Nyie ndio kazi ya usalama wa taifa. Kazi ya usalama wa taifa ni kulinda nchi. Nyie mnatia chokochoko tu kazi yenu basi, chokochoko tu basi. Nyinyi ati ndio mlioletwa kuja kuiba uchaguzi hapa. Watu wa usalama taifa wamekuja na kompyuta, kila jimbo wamewekwa mmoja. Kama wapumbavu hawa, wapumbavu wakubwa hawa. Ati wanasema mara hii wataka wamtie adabu Seif, kwamba hata nafasi ya makamu wa kwanza wa rais chama chake kisipate. Kwa nini? Wataka kuchukua kura ati ACT Wazalendo Zanzibar hii ipate chini ya 9% ya kura. Wana akili hawa? Hawa washarogwa hawa, washarogwa hawa, washarogwa hawa. Sasa natoa msimamo wa chama, msikilizeni vizuri. Hawa walidhani wakiambiana wenyewe kwamba tukifika mwisho huko Maalim Seif atalegeza kamba. Maalim Seif anakaza kamba. Maalim Seif nini? Anakaza kamba. Maadam tarehe 27 wanasema watafanya uchaguzi, na sisi tutakwenda kwenye vituo tarehe 27 vile vile. Kama Seif Hamid alisema ati wanatusagasaga kwa vifaru, tuko tayari tusage kwa vifaru, tuko tayari Mara hii mutuue, lakini upumbavu tufikishe mwisho. Sawa sawa. Mambo ya dhulma leo hatukubali kuchaguliwa viongozi wetu na wakavihondo, hatuko tayari. Au mko tayari nyinyi? Kiongozi wa Zanzibar atachaguliwa na Zanzibar wenyewe, sawa sawa. Kiongozi wa Zanzibar atachaguliwa nini? Kwa hivyo nawaambia tu, nawaambia serikali ya Sheni, nawaambia Magufuli, kama una vifaru ongeza, sawa sawa. Maana juzi mulivitoa kutoka Ubago mkavileta hapo wapi Uelezo. Kuna mengine leteni zaidi, leteni tu, leteni, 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 sawa sawa. Una mabomu ya machozi ongeza, sawa sawa. Una silaha ya kila aina lete, sawa sawa. Una majeshi ongeza, sawa sawa. Lakini tarehe 27 ama mufute uchaguzi tarehe 27, mufute tarehe 27, hamkufuta litakalokuwa litakuwa, sawa sawa. Litakalokuwa litakuwa, litakalokuwa. Au mnaambiaje? Mnaambiaje? Ndio msimamo wetu sote huo, ndio msimamo wetu sote huo. Tuko tayari? Tuko. Mimi nahakikishia niko tayari 100%, sawa sawa kabisa kabisa. Hakuna kurudi nyuma bwana, vijana, hakuna kurudi nyuma, sawa sawa, hakuna kurudi nyuma, songa mbele, sawa sawa, mpaka haki yetu ipatikane, sawa sawa, mpaka haki yetu nini ipatikane, sawa sawa, sawa sawa. Haturudi nyuma, haturudi nyuma mpaka nini? Mpaka nini? Mpaka kieleweke. Na mimi nasema mna mtindo wa kutaka kuwazuia mawakala wetu wasiingie. Natoa agizo rasmi, viongozi na wanachama kila pahala kaeni tayari, akizuiwa wakala kuingia, kinuke hapo hapo.
Maalim Seif tena, tena Maalim Seif tena, Zanzibar Maalim Seif tena.
Mko tayari? Tujipange vituo vyote, wakimzuia wakala wetu ati kupata mchezo, wapeleke majeshi wachukue vitambulisho vyetu sisi kama mawakala wa ACT Wazalendo. Kinuke sawa sawa, kinuke tena, mwalinde mawakala wenu, mwalinde mawakala wenu, kwa sababu wanasema hawataki kutoa matokeo katika fomu, na kuwapa watawanyang'anya. Wakiwanyang'anya kinuke, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa. Mko tayari kwa ukombozi? Mko tayari kwa ukombozi? Mko tayari kwa ukombozi? Basi kazi inaanza Jumanne kesho kutwa tukijaliwa. Sawa sawa, sawa sawa. Asante.